Uhusiano wa Marioo na Paula umegeuka kuwa fursa kwa star huyo wa Bongo Flava tangu walipoweka wazi kuwa pamoja. Ni fursa ambayo wasanii wengi wa Bongo Flava wamewahi kukumbana nayo na kuitumia vizuri, ila kwa kiasi. Hata hivyo, fursa hiyo kwa upande wa pili inaweza kutafsiriwa kama Paula amemshika mateka Marioo ili kulipiza kisasi. Hii ni kutokana na vitu vinaenda kwa haraka sana kinyume na utamaduni wa wengi katika tasnia. Marioo alianzisha uhusiano na Paula ikiwa ni muda mfupi baada ya binti huyo wa Kajala Masanja na P-Funk Majani kuachana na Rayvanny ambaye ameamua kurejea kwa mzazi mwenzie Faima. Kabla ya Marioo kuwa na Paula alihusishwa kuwa na uhusiano na Mimi Mars kwa muda, ingawa wote walikanusha jambo hilo kwa madai ukaribu wao ni wa kikazi, huku wakishirikiana katika nyimbo mbili, Una na Lala. Utakumbuka mwaka 2018 ndipo Marioo aliachia wimbo wake wa Daa Kugumu uliomtoa kimuziki na hadi sasa ametoa album moja ya The Kid You Know 2022 na kushinda tuzo tatu za muziki Tanzania za TMA 2021. Kwa kipindi cha takriban miezi 6 walichokuwa pamoja, Marioo ameweza kumtumia Paula katika video za nyimbo zake tatu, Lonely, Tomorrow na Single na Sing ambayo imetoka hivi karibuni. Ujio wa Paula katika maisha ya Marioo umekuwa ni fursa upande wa kazi yake. Anajua umaarufu na sura nzuri ya mrembo huyo ni bidhaa inayotazamwa zaidi kwa sasa katika soko la burudani hapa Bongo. Hivyo kuihusisha na muziki wake itamrahisishia kuuza. Ndicho alichofanya Rayvanny ambaye alimtumia Paula katika video ya wimbo wake Wanaweweseka kutoka katika EP yake ya tatu Flowers EP ambayo ilitoka 2022, ila wakaachana muda mfupi tu baada ya video hiyo kutoka. Hata hivyo, wakati Marioo akimwona Paula kama fursa ya kusukuma muziki wake mbele, Paula naye hiyo ni fursa kwake kulipiza kisasi kwa aliyekuwa mpenzi wake, hapa namzungumzia Rayvanny. Ili kufanikisha azma yake ni lazima Marioo awe mateka kwanza. Tangu Marioo amekuwa na Paula hajafanya video na mrembo mwingine yoyote yule. Kila video inayotoka ni yeye Paula tu. Cha kufurahisha au cha kushangaza ni video hizo tatu zimetoka kwa kufuatana ndani ya kipindi cha takriban miezi 2. Hii ni tofauti na wasanii wengine wa Bongo kama Diamond Platnumz, Harmonize na Rayvanny ambao wamewahi kufanya video zaidi ya moja na wapenzi wao. Hao walikuwa wanazipishanisha hata miaka 2 na kuzingatia maudhui ya wimbo husika. Mathalan, Diamond alimtumia Zari the Boss Lady katika video ya wimbo wake Utanipenda iliyotoka mwaka 2015, kisha akajipa muda kwa kufanya video nyingine, ndipo akaja kumtumia tena Zari katika video ya wimbo Iyena 2018 ikiwa imepisha miaka 3 na ile ya kwanza. Ila kwa Marioo imekuwa ni tofauti sana, huenda penzi limemkolea vilivyo na sasa kageukia mateka. Mfano video ya wimbo wa Tomorrow ambayo imeongozwa na director Kenny, hakukuwa na ulazima wa Paula kuwepo kutokana na maudhui ya wimbo huo. Paula anajua kuonekana katika video za Marioo mara kwa mara atakuwa amelipiza kisasi kwa Rayvanny, mwanaume wa kwanza katika maisha yake ambaye alikuja kuuvunja vibaya moyo wake. Hiyo ni kwa mujibu wa ujumbe wake wa Mei mwaka huu 2023. Utakumbuka Rayvanny amekuwa na utamaduni wa kumtumia mpenzi wake Faima katika video za nyimbo zake ambazo hadi sasa zimefikia tano. Video hizo ni Kwetu, Natafuta Kiki ambayo ilitoka 2016, Siri ambayo ilitoka 2017, Forever ambayo ilitoka 2023 na Habib ambayo ilitoka 2023 pia. Hapa ndipo ligi za kulipiza kisasi kati ya Paula na Rayvanny ilipo. Hii ni kwa sababu baada ya Paula kuonekana katika video mbili za Marioo, Lonely na Tomorrow, ambazo zilitoka kwa kufuatana, Rayvanny alijibu mapigo mara moja. Rayvanny alijibu mapigo hayo kwa kumtumia mpenzi wake Faima katika video zake mbili, Forever na Habibi, ambazo nazo Hajapishana sana kwa muda wa kutoka. Hii ni mara ya kwanza Rayvanny kufanya video mbili na Fahyma ndani ya mwaka mmoja. Kutokana na hilo, kuna uwezekano mkubwa wa kuja kumwona tena Paula katika video nyingine ya Marioo huko mbeleni, pia Fahyma katika video nyingine ya Rayvanny. Paula ambaye anafanya reality show Behind the Grammy na mama yake Kajala amekuwa akionyesha mtandaoni kujitoa sana katika uhusiano huu kuliko ilivyokuwa ule wa Rayvanny, na hivi karibuni kaeleza Marioo ndiye anatembea na roho yake. Ni Marioo huyu ambaye aliwahi kulia machozi mbele ya Dully Sykes baada ya kupigiwa simu na mama yake mzazi na kumtaka kuachana na muziki na ajikite kwenye kazi ya kuchomelea garage au vibana, kwani muziki hauwezi kumlipa, ila sasa ni mwanamuziki mkubwa hapa nchini. Hii ni Bongopods, lakini pia usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa. Hii ni Bongopods, kwa habari zote za burudani na michezo utazipata hapa. Stay tuned, we out.